Umeelewa bwana? Lakini vyanzo vilikuwa ni vingi vinafatana fatana. Umeelewa? Vyanzo vilikuwa ni vingi vinafatana fatana. Unajua ushikaji wetu mimi na D sio wa leo, naweza kusema. Yaani mimi nimekuwa mshikaji na D, mimi naimba top band. Umeelewa? Mimi naimba top band, D hajatoa hata ile nenda kamwambie, ambayo nyimbo ilokuja kumtangaza. Sisi tulikuwa washikaji. Umeenda mpaka mimi D ametoa nyimbo yake ya kwanza, umeelewa bwana? Na yeye ni mmoja wa watu ambao walikuwa wananiconvince mimi niachane na mambo ya bendi niimbe kama solo artist ili nijitangaze.
Kama solo artist.
Kwa hiyo ikifikaga ile point watu kusema Ommy anamuonea wivu, anamuonea jealous, D lo inaniuma kwa sababu gani? Kuna mambo mengi nakuwa nayakumbuka kwamba kwa nini umuonee wivu au umuonee donge mtu ambaye kwa kiasi moja ama kingine pia anaweza akawa na mchango fulani katika maisha yako, hususan katika career yangu, umeelewa? Kwa hiyo D mwenyewe kaniconvince mimi nifanye kazi kama solo artist nini na nini. Kweli nikaanza na mimi kurekodi na nini na nini, kwamba poa, ipo siku nitaachana na mambo ya bendi na nini. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, na tulikuwa ni watu ambao tunaishi kama ndugu, hatufichani chochote. Yaani mimi nilikuwa siwezi kutoa nyimbo mpaka nimsikilizishe. Akiniambia kali ndo natoa ujue. Yaani namuamini. Na yeye hali kadhalika, lazima bwana hii unaionaje? Tunaenda studio, tuna share ideas na nini na nini, umeelewa? Lakini mambo yakawa yanaenda yana change taratibu. Unajua mtu anavyozidi kuwa mkubwa, kuna vitu, mfano kuna kwenye mambo ya timu watu wanaongezeka na nini na nini. Siku moja kwanza akaja akaniambia, da, siwezi kusema nani alimwambia, lakini mmoja ya watu wake ambao yuko nao anasema, unajua bwana, kuna nani yani amemtaja huyo mtu, ananiambia fulani bwana, ananiambia sasa hivi inabidi niwe makini kwa sababu unajua wanaona kama ule ukaribu wetu na nini na nini, labda mimi nakupeleka mpaka kwa waganga wangu.
Okay.
Ya, umeelewa bwana, kupeleka mpaka na yani yeye ananichukua bibi anipeleka kwa waganga, kwa hiyo anamwambia bwana, angalia jamaa asije akakupita, ujue huu mziki, usilete ushikaji kwenye mambo ya muziki, ujue.
Kwa hiyo nani anampeleka mwenzake kwa waganga?
Wewe unamuona No, mimi namwamini Mungu kila siku, naamini kwamba riziki
Umewahi kwenda kwa mganga Ommy Dimpoz? Kwa nini watu wanapeleka maneno ya design hiyo kwamba kupelekana kwa waganga?
sasa unajua mtu huwezi kumzuia, mtu anaweza kusema chochote, ushanielewa bwana, kutokana mambo ya waganga, sijui uchawi, ni vitu vinavyotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo sometimes kwenye mafanikio unaweza ukahusishwa, usipoambiwa unaenda kwa waganga, unaweza kuambiwa unauza unga. Unajua kuna mambo mengi ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa namwambia, lakini wewe mwanangu, wewe una akili kichwani, wewe watu hao unafanya nao kazi na nini, kwa hiyo isiharibu ushikaji wetu wala uhusiano wetu. Umeelewa? Lakini kadi tunavyoenda naona kama kuna vitu naanza kupewa distance hivi. Sijui unanielewa? Naona kuna kitu kama napewa distance. Nitakupa mifano. Kuna kipindi mimi ilikuwa siwezi, yani mimi siwezi kufanya kitu chochote, lazima nimwambie mshikaji. Nitakupa mfano mmoja. Mimi nishamchukua D, nikamwambia twende studio, ukasikize ngoma yangu ya Tupogo, nishauri vipi? Yani nilikuwa kama nimejaribu aina mpya ya muziki, kwa hiyo nilikuwa na hofu. Nataka nimsikilize bwana vipi unaweza ukanishauri chochote?
Umeswitch.
Nakumbuka tumetoka kumwaga Marehemu Mangwea, tukaenda mpaka studio. Umeelewa? Tumefika studio, tukasikiliza nyimbo, tulikuwa washikaji wengi siku hiyo, tukasikiliza, akaniambia da mwanangu hichi chuma, trust me nakwambia. Da, nikamwambia ni uwezi amini, watu wote wameniambia ni ulivyoniambia wewe, basi kweli hit. Umeona imani? Jamaa akaniambia basi haina noma. Mbona? Akaniambia, nikamwambia je, nataka nimlete King Malu aje kupiga saxophone kwenye nyimbo. King Malu yule ile alikuwa apiga saxophone tarumbeta ile. Akaniambia, nikamwambia unaonaje hilo wazo, kwa sababu naona kama tupige aina fulani ya muziki. Hiyo noma mwanangu. Poa poa. Nimezunguka kama baada ya wiki narudi studio, mimi mwenyewe nilikuwa mitaa yangu, mitaa ya Masaki. Nikasema ngoja nipite kwa Makochali hapa one time. Umeelewa? Sina hili wala lile. Nimefika studio namkuta Diamond yuko na King Malu wanapiga saxophone kwenye nyimbo ya nini, My Number One.
Kuna ngoma ya nakumbuka ile ngoma kina.
Umeelewa? Kwa hata mimi nimeingia studio mtu kashtuka kwanza. Bwana vipi? Unajua na bibi nimeona na mimi nimuite King Malu nini anipigie hivi na hivi. Nikamwambia haina noma mwanangu, fresh. Nikamwambia basi Mwache na yeye leo anipigie na mimi ili tusimsumbue tena.
Mm. Mm.
Umeshanaelewa? Lakini baadaye unajua kama binadamu kuna vitu kidogo vitakuwa kama kuna nini,
Mm. Mm.
Dishi limecheza.
nikajiuliza kama kwa nini labda pengine labda alikuwa ana wazo kama ile. Sikutaka kujiuliza mengi. Unajua sometimes ukijiuliza mengi utaenda far zaidi, nikauchuna tu.
Au na yeye amependa vile.
Sasa wakati pale naona anamwambia Marco, nichomee nyimbo kwenye CD balance nini kila kitu kimaliza, mimi nataka kusafiri kesho.
Mm.
Sasa muda anaondoka studio nikamwambia vipi mwanangu, kesho kwani unasafiri? Hamna, nilikuwa namzuga tu Marco, safiri wala nini.
Mm.
Basi poa, haina noma. Kesho yake naona ana post picha yuko kwenye ndege. Nikajiuliza, usimemuuliza jana kama anasafiri? Si mwanangu bwana, au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
Simemuuliza jana kama anasafiri, akanijibu asafiri, lakini nikasema anyway labda safari imetokea ghafla, you never know.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Akaondoka. Kuondoka, mimi kuna mshikaji wetu mwingine naweza kusema anaitwa Halima, kama sister yetu nini, Halima Kimwana.
Mm. Mm.
Akawa ananiambia vipi Dika kuaga anaenda kushoot video na nini na nini.
Mm.
Sema sasa mimi mwenyewe kimoyoni najiuliza, mbona kama nime nani hapa, kama jamaa hajaniambia afu kama anaenda kushoot na nini. Of course inawezekana ni haki yake, unajua sio lazima kila kitu aniambie.
Mm. Mm.
Lakini nikawa kidogo najiuliza maswali, mbona kama nilimuuliza, ujue ningekuwa sijamuuliza nini, mpaka nilimuuliza lakini hakuniambia chochote.
Mm.
Nikasema poa, anyway haina noma. Akarudi, nyimbo ikatoka na mimi nikaalikwa kwenye launch, nikaenda fresh nini na nini, umeelewa bwana?
Mm.
Haya, ikaja tena mimi mwenyewe katika kutaka kujiongeza kusema kwamba huyu mwanangu, na siku zote niko najitahidi kufanya ngoma zangu nini na nini, ila ushikaji wetu upo, sitaki kuonekana kama kwa sababu mimi mshikaji wangu fulani na ana power fulani, labda tufanye ngoma hivi na hivi. Na ndio maana unakuta sisi hatuna collab ya mimi na D, tuna collab za kukutana kwenye Leka Dutigite, sijui kwenye nyimbo ya nani ya Victoria Kimani ya Duli, hatujai kufanya nani ya pamoja.
Mm. Duli. Mm.
Kuna time mimi naenda kwenye Afrima, yeye anaenda kwenye tuzo za Afrima. Nikawa namwambia mwanangu, mimi na visa ya Marekani, naweza kujikatia ticket na hoteli nikajigharamia, nataka twende wote, ili mradi ukifika kule hata unitengenezee connection ya mtu yote, kwa sababu saizi wewe wanakujua, si namba 1 ishalipuka tayari, wewe wanakujua.
Kajifunza. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza hata ukanitafutia chawa yoyote tu pale nipige naye, kwa sababu lengo kujitangaza.
Mm.
Poa, haina noma mwanangu. Sasa kila siku nikiuliza safari lini, naona mtu anaingilia huku anatokea huku. Safari lini mwanangu, anaingilia huku anatokea huku. Dakika ya mwisho nikamuuliza, kuna jamaa ambaye alikuwa ametuma ticket, umeelewa, jamaa yetu ambaye alikuwa ametuma ticket ya, yani ile watu wa Afrima walimtumia huyo jamaa yetu. Kule jamaa yetu nilimwambia bwana, mimi naweza nikaja na D yuko, au sio, tunafanya mchakato huu afu tuangalie kama tunaweza kupata collab na niko.
Mm.
Jamaa akaniambia wewe vipi D, nishamtumia ticket yake jamaa alinipa, nimemtumia ticket, vipi wewe ushakata ticket? Anambia mimi mbona hajaniambia. Kama Zali natoka studio THT nakumbuka, na nakutana naye Kinondoni pale kwenye chips. Bwana vipi shwari inakuwaje? Bwana safari vipi? Mwanangu yani sina uhakika wala sijui kama nitaenda, nafikiri siendi. Sasa nikawa najiuliza hapa nimedanganywa na nani? Nikasema anyway poa. Na nikawa napiga mahesabu kwamba huyu lazima aondoke kesho kwa sababu sherehe kesho kutwa.
Mm.
Kesho yake asubuhi bado nikapanga mpaka vitu, lakini nasema kama akisema chochote nishampanga mtu wangu mmoja wa ticket hata KLM pale faster tu nimchezeshe nini anipe ticket.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana
Mm. Sema hilo tangazo utalilipia, ehe. Na hiyo kampuni ya ndege.
okay. Bana, sorry. Bana, inakuwaje? Naona simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi, simu hazipokelewi. Baadaye simu haipatikani. Yani kama kufika masaa yamepita mengi, jioni anakuja kunicheki yuko transit South Africa. Mwanangu ilitokea ghafla nini na nini na nini. Kwa hiyo nikasafiri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajiuliza nikasema hapa kuna staili za kupunguzwa tu.
Mm.
Kibinadamu ujue lazima uchekeche, umeshanielewa?
Mm. Mm.
Na hapo nikikuunganishia na kwambia mambo mengi ambayo mimi nachoweza kusema kwamba mtu yeyote anaweza kuniataki kwa kusema kwamba huyu jamaa labda anamchukia mwenzie kwa sababu ana mafanikio. Mimi nimekuwa loyo kuliko hata mashabiki ambao sasa hivi wananitukana mpaka mimi.
Lakini mimi nimekuwa loyo kwa jamaa kwa muda mrefu sana, yani kwa kujifanya kila mtu hapa katika industry alikuwa anajua Ommy alikuwa kama begi. Ommy alikuwa anaonekana kama sio msanii, anaonekana kama mpambe kwa Diamond, lakini mimi niko kama siasikii sababu naona huyu mwanangu watu hawajui tulikotoka, umeshanielewa bwana.